Saidia kulia kwake na kushoto. Dar es Salaam Young Africans wakiwa wametandika jezi zao za rangi ya kijani kijani kabisa, soksi zao zile ni za kijani, kaptura ya kijani pamoja na zile fulana zao pia ni za kijani, wakati Simba wamevaa jezi zao. Simba ndio wenyeji wa mchezo huu, wamevaa jezi nyekundu ikiwa na kaptura za rangi nyekundu pia na soksi zao pia ni nyekundu. Naambiwa funga mkanda, thamini maisha yako, wadhamini hao. Sikiza ambaye ni kwa mara ya kwanza anacheza mchezo dhidi ya timu yake ya zamani. Tayari Hamis Tambwe alikwisha cheza msimu uliopita na kwake ilikuwa sawa tu. Simba wataanza mashambulizi yao kutoka kaskazini kwenda kusini na Yanga watakuwa wanatoa mashambulizi yao kusini kwenda kaskazini. Coach referee huyo mwamuzi Israel Nkongo, ni mwamuzi alikutana na Dhahama hapa mwaka juzi kwenye mchezo mmoja kati ya Dar es Salaam Africans na Azam, wakamtolea uvivu baadhi ya wachezaji, wakamtoa mbio uwanjani, piga mangumi na nini. Ilikuwa moja kati ya fedheha zilizopita soka wakati huo.
Wachezaji walichukuliwa hatua.
Wachezaji kiasi na wengine wakapata hatua ambazo pengine wengine waliona kama hazitoshi. Kipute cha watani, filimbi milia na mpira umeanza, umewekwa ndani, golikipa anakamata vizuri kule Ali Mustafa. Huyu Ali Mustafa kurudi nyumbani, anapoteza Msuva. Huyu ni Mwinyi Kazimoto, huyu ni Hamisi Tambwe, alirudi kusaidia nguvu. Isihaka goalkeeper
Nimeona Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye ana kasi na Msuva pia ana kasi vile vile.
kabisa. Mwinyi Kazimoto, Mwinyi hatari kwenye lango la Yanga kule, aliwekewa na Mwinyi Kazimoto ule. Charles, hii ligi wenzetu hawa wa TFF ama bodi ya ligi hasa wangetafuta utaratibu kuwa na mipira maalum ya kuchezea ligi. Simon Msuva ameshindwa kuendelea, anatoka nje na nafasi yake inachukuliwa na Malimi Busungu, mchezaji wa zamani wa timu ya Mgambo. Malimi Busungu pale mwanzo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wakipata nafasi wanajua kufanya kazi iliyowaleta uwanjani. Angalia alivyokutana nao, kapiga vizuri sana. Mmoja kati ya wachezaji wenye hasira sana, huyu anapanda jazba kweli kweli. Haruna Niyonzima, Haruna ondosha kwenye hatari kule, cheza uzuri kule tena. Taban Kamusoko Twite unawekwa ndani kule, lapo bado ngoma, gol! Dakika ya 44 ile Charles Hamisi Tambwe anauweka wavuni ule mpira, anauweka wavuni ule mpira baada ya kona ile ambayo ilipigwa vizuri. Hamisi Tambwe, nilikwambia pale mwanzoni Charles kwamba kuna wachezaji wa kuogopa sana ambao wanaweza wakafanya jambo hapa kabaki watu wakabaki vinywa wazi. Angalia alivyokutana nayo, alizuia vizuri sana, alitulizia ule mpira na Donald Ngoma. Angalia Ngoma alivyoweza kumtulizia ule mpira kwenye
Hili ni bao moja zuri sana la kiufundi sana. Pamoja na kwamba alinyimwa nafasi na
Mkongo, anaambia leta huo mpira hapa. Ni mapumziko, dakika 45 zimemalizika. Mabao ni Simba bila Yanga moja, baada ya kazi nzuri sana iliyofanywa na Haruna Niyonzima, yule ni Kevin Ondana alimimina cross ndani, kazungushwa tena kule na Donald.